Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa majina naitwa Madi Zayumba, mshabiki wa Young Africans Sports Club. Kitu kikubwa ambacho mimi kama mwana Yanga kwa kiasi fulani nimeumizwa na kuondoka kwa mchezaji wetu Saido Ntibazonkiza, kwa sababu ukiangalia katika msimu huu amechangia katika ushindi wetu game kama tano, amechangia sana katika ushindi ule ambao tumeupata. Kwa ni alikuwa mchezaji muhimu sana katika kikosi chetu na tumeumizwa sana kuondoka kwake. Of course imetuuma sana, kwa hiyo hatujui viongozi wamepanga nini kwa kuondoka kwake, lakini kama mashabiki tumeumizwa kwa sababu alikuwa na mchango mkubwa sana katika kikosi chetu cha msimu huu na amechangia ushindi mwingi wa Yanga. Kwa hiyo hapo sasa tutaangalia viongozi, mtu ambaye atakayemleta kuziba nafasi yake. Nafasi yake huyo mtu atakayekuja kuziba, tutaangalia je, atakuwa na mchango kama alivyofanya Saido au huyo mtu atakuwa uwezo wake mdogo kuliko alivyofanya Saido katika timu yetu. Kwa hiyo tutaangalia viongozi au huyo mtu atakaomleta ni mtu gani, lakini sisi kama mashabiki, mimi kama shabiki nimeumizwa sana na kuondoka kwa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tunangoja tuangalie viongozi katika usajili, mtu ambaye atakuja kumreplace yeye Saido atakuwa ni wa namna gani na atatuchangia vipi katika mafanikio yetu ya timu. Lakini sisi kama mashabiki, mimi kama mimi nilipenda sana awepo kwa ajili ya ligi msimu ujao, pia pamoja na mechi za kimataifa. Kwa sababu mechi za kimataifa Saido tayari kashakaa kwenye timu, anajua mfumo mzima uko vipi, anajua tusaidie vipi sisi tufike mbali katika kimataifa. Pia ni mchezaji mwenye profile kubwa. Ukiangalia kwenye ligi yetu kacheza Ulaya, tayari ana experience ya kutosha, na pia ligi yetu kashacheza, ana experience na ligi, pia ana experience na mambo ya kimataifa. Kwa hiyo angetusaidia sana. Lakini sasa kutokana na ndio hivyo ishatokea, hatuna jinsi sisi kama mashabiki, ngoja tusubirie viongozi tuone watafanya nini katika kuziba nafasi yake. Huyo mtu atakayekuja atakuwa yupo vipi? Je, atakuwa kama Saido au atakuwa zaidi ya Saido, au pia anaweza akaja akawa uwezo wake uko chini kuliko Saido. Kwa hiyo sisi kama mashabiki hatuna cha kufanya zaidi ya kusubiria tuone huyo mtu atakayekuja, kwa sababu wachezaji pia ni wafanyakazi. Leo yuko Yanga, kesho anaweza akasajiliwa timu nyingine hapa hapa Tanzania au nje ya Tanzania. Yeye yupo kikazi, ameachwa, ameenda kufanya kazi, ataenda kufanya kazi kwengine. Pia na sisi tutaletewa mtu mwingine. Kwa hiyo ngoja tusubirie tuone atakayekuja kuziba nafasi yake Saido. Hizo tetesi tumeziona mitandaoni Instagram kwamba Fiston Mayele anatakiwa RS Berkane ya Morocco, lakini kama shabiki maoni yangu ni kwamba Fiston Mayele ukiangalia katika safu yetu ya ushambuliaji msimu huu, yeye ndio kiongozi wa ile safu na amefanya mambo mazuri mengi kiasi cha kufanya awe anaimbwa sana na sisi mashabiki. Kwa hiyo kwa viongozi sasa hapo tutaangalia akili zao zitakuwaje, lakini sisi kama mashabiki na tuna malengo, tunaumizwa sana na kitendo cha mashabiki wa Simba wanavyotutambia huko wanavyofanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo tunaamini Fiston Mayele akiwepo tayari kashakaa kwenye mfumo wa timu atafanya makubwa sana huko kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo kwa kuwa na sisi tuna malengo ya kufika mbali kama wenzetu au kuliko wenzetu huko robo, na sisi tufike hata nusu. Tunatamani Mayele aendelee kubaki ili na aletewe watu wengine wa kazi ili kimataifa na sisi mwakani tufanye vizuri ndani ya ligi, ndani ya Tanzania kwenye ligi pia na kimataifa katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo viongozi kama wanatusikia waangalie hilo swala bwana. Tusifanye yale makosa yaliyofanya kwa kina Kisinda. Japokuwa Kisinda alikuja pengo lake likazibwa, au tusifanye yale makosa ambayo alifanywa kwa Eliti ya Makambo kipindi kile, alikuwa msaada kwenye timu, lakini kwa sababu tuna shida ya pesa tukamuuza Oloya. Kwa hiyo inabidi tuangalie hapa kwa Mayele abaki ili aweze kutusaidia baadaye.
Dickson Job sasa ameshaingia. Dickson Job weka Fiston Kalala Mayele anaambia njoo, sisi hao wananchi, anasema anaweka mkono, tunawadonoa ta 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 ta, tunawadonoa ta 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 ta, tunawadonoa. Anadonoa mithiri ya kanga, anatetema mithiri ya tembo ndani ya mbuga. Ni Fiston Kalala Mayele on score sheet, on scoreboard. Wananchi wanasema tumelamba ice cream.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.